Lakini kuna vitu vidogo vidogo vya shule vile vyote alikuwa anakufanyia mama yako. Yani tuache utani. Like wewe ulikuwa unatakiwa babako anakununulia uniform na nini na nini, lakini mama kuna tuition Jumamosi hii ipo, tuna mtihani wa wiki sijui nini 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 nini.
Kama vile
Mamako alikuwa anakupa. Sijui unanielewa.
mama ananipa kwa sababu mtoto anatoa taarifa kwa mama akiamini mama anakaa na baba muda usiku ambapo mtoto
Wewe unadhani babako alikuwa kila siku anatoa hizo hela zako za tuition?
mimi alikuwa anazitoa.
Jamani.
Una matatizo wewe. Sikiliza nikwambie, kuna vitu ambavyo wewe unavyosema hivyo swala la
Mimi alikuwa anazitoa.
Basi basi jamani.
tuition. Mimi nakwambia ukweli, in real sense, kwenye maisha haya ya kawaida, watu wote ambao wamekuwa kwenye maisha ya kawaida, kuna zile addition za pesa wanatoa wamama peke yao.
Ndio.
Sijui unanielewa? Like unaenda tuition, sijui unaenda wapi, sijui ni nini, baba
Hilo ndo tatizo.
Hiyo ni nini?
amelipia nini, ada na nini.
Ndio.
Amne.
Wababa wengi, nisikiza nikwambie, mimi babangu pia namjua. Babangu ni sawasawa na baba wote ambao tunawajua wa Kitanzania.
Okay.
Analipa ada, ukija kumwambia masuala ya tuition, na tuition tena, ada nililipa ile ilikuwa ya nini? Sijui mimi hiyo mimi sijui. Ongea na mama yako. Unadhani mama yako hizo hela anazitoa wapi?
Kwa baba yako.
Na unadhani baba mwenyewe ni mjinga kuambia ongea na mama?
Kwa babao.
Yaani unadhani baba mwenyewe ni mjinga kusema ongea na mama?
Endeleeni kukaa hapo. Mlikuwa baba zenu hawajalipa hizo hela ambazo mlikuwa mnategemea. Trust me, nakwambia ukweli.
No.
Amna bwana.
Shauri zako.
Unasikia?
No.
Hapo hivyo bana, unakuta mshua anapiga pande sababu anajua ashakata kule pande lake.
Ashakata wapi?
Ndio.
Huko hivyo kwamba kuna namna
Nyie wamama hawasemi. Mimi nakwambia ukweli, wamama hawasemi.
Amna.
bana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja hiki, mama saa. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Amne.
Sisi wanaume ni watu ambao ni wahangaikaji. Na hapa tunapozungumza hivi, wanaume ukuta maskini ndio wapo kwenye daladala wanarudi nyumbani. Mtoto kashalala. Mtoto anapata muda gani wa kuongea na mimi vitu ambavyo amevikumbuka mchana? Kwa hiyo muda wote kwa sababu yupo na mama, anamwambia mama akiamini mama yeye ana muda ule wa usiku wa kupumzika na baba.
Wa kumwambia baba mapema.
Kwa hiyo baba naye mwenyewe anajua, ndio maana unakuta anamuulizia mama kwamba hey, kuna vipi, kuna shida gani? Mama atatoa ile maelezo kwamba ise amna mtoto wetu anatakiwa aende shule.
Are you sure?
Okay basi yeye ndo atatoa maelekezo sasa kwamba kwenye ile pesa ambayo nikupatia, hebu kata kiasi fulani, ama hii hapa iliyopatikana leo kwenye mihangaiko yangu naomba utampatia. Mtoto anaweza akapiga hadi simu, baba hela ya tuition, mpatie mama yako pale.
Lucas, na kuita hii ni mara ya 6 sijui ya 7.
Naam, nakusikiliza.
Sitaki kubishana na wewe, na kwa sababu tuko hapa kwenye kipindi na muda unazidi kwenda.
Ndio. Ndio.
Mimi ninachotaka kukuambia hivi, mamako
Naam. Ndio yupo.
yupo, si ndio? Tafuteni muda muwaulize wazazi, muulize mama yako, sawa eh?
Yeah.
Kuhusiana hivi mama, vile kipindi kile labda nilikuwa nasoma nikienda tuition. Hivi ile la tuition ilikuwa unaitoa nani alikuwa ananipa? Baba alikuwa anatoa eh? Alafu mtasikiliza. Kwa sababu gani? Sitaki kusema hapa kwa sababu mtasema amna, wewe ni mwanamke unawatetea wanawake wenzenu. Lakini asilimia kubwa vitu vidogo vidogo vya nyumbani, baba atanunua uniform, atalipa ada, lakini vile vitu vidogo vidogo vyote wamama zile hela zao za akiba zinazobaki kwenye chumvi, siku ukiona mmelishwa matembele, jua mama kuna mchezo kaenda kuwekeza ili waje kuwasaidia watoto wao. Mimi nakwambia ukweli. Kwa hiyo wewe Lucas unavyosema kwamba hela za wanawake wa uzioni unataka to add kwenye ile nyumba, unaandika jina la nani tunavyoadi vile hela zetu?
Amna, unataka kunifunga na maelezo
Sitaki kukufunga
Nye bana,
ambayo of course tuna nani.
na kuuliza swali.
amne mbona
No, kwa sababu tunachangia alafu hiyo nyumba inaandikwa jina la Lucas Lumbas.
mimi ninavyoona hapa
Why?
Unachangia?
bana, amne. Design kama vile unataka kutetea sana.
Nyinyi kwa nini hamtaki kukubali? Mimi sawa, mimi nimekubali.
Mimi siwezi kubali amna.
Mimi kila nikitaka kuongea mnanikatisha.
Nachangiana na wewe Nelly. Wait, mimi unaongea sasa hivi. Mimi Nelly, listen.
Siongei chochote.
Mimi na Nelly tunachangia sawa. Nimekubaliana kuchangia na wewe kwenye hiyo nyumba tunayojenga, sawa? Unaandika jina la nani? Yaani hilo ndo swali langu.
Sasa si mtakaa mnaamua muandike jina la mtoto wenu, mtakaye mara nyingi watu wanaokuwa connected
Maamuzi yanakuaga hapo wewe.
Hivi
wanaochaguaga jina la mtoto, nyumba ya mtoto.
Wewe kama umenikuta mimi na nyumba yangu itakuwa na jina langu.
Hiyo ni ya kwake. Yes.
la kwako, si ndio?
Ila kama
Yeah.
Ila tunayojenga
tumejenga nyumba ya pamoja tunaamua
Ni kuweke wewe.
mnaamuaje?
we
Unaweza kumweka jina la mtoto.
Wewe unaenda kuandika jina. Mimi nakwambia wewe unasema kwa sababu Lucas sasa hivi wewe umeshaona madhara ambayo yalikuwa yanatokea.
amne nyumba ya familia inafahamika.
Lakini back then mpaka sasa hivi kuna watu
Na kuna nyumba inakuwa kabisa inajulikana ni ya familia.
wanajenga wake zao nyumba na mwanaume anataka andike jina lake. We vipi bro? Amuone hayo mambo amsikii.
Sasa wewe umesema kuna watu ni wao.
Yaani hiyo asilimia yako wewe na Lucas mnawezekana mkawa 2% kwenye 99% ya wanaume wanaotaka kuandikwa majina kwenye nyumba ambazo wanachangia na wake zao. Fanyeni research.
Mara nyingi wanaume wanaandika tu kwamba
Si mwanaume wa familia.
Sasa
yes, wanaandika tu ni nyumba ya familia basi.
Wewe unataka baba awe
Inakuwa ni nyumba ya familia.
you see?
nani, awe mama?
Okay. Tumemaliza. Kwa hiyo hatuna jukumu la kujenga. Jengeni nyumba zenu, sisi tutaendelea kuishi.
Hilo ndo tatizo.
That's tumemaliza.
Na wewe utafute.
Tumemaliza. Ha?
Yaani tujenge nyumba ukaandike jina lako alafu uje kuniambia eti masuala hapa tunajengea familia.
Kwa hiyo mna wewe unataka nini sasa? Sasa unajua ni mwanaume ni kichwa cha familia, ni king, ni mfalme.
Amne. Amne.
Kuna baadhi ya vitu inabidi yani abaki kama yeye.
Lucas, sikia, embe naomba
Eh?
You are a king.
nisikilize. Amne, amne, amne.
Eh? Unatakiwa kutengeneza empire yako. Kwa nini
Ndio hicho ndio nimesema.
Amne.
mimi nikusaidie kuitengeneza hiyo empire?
Basi mi naomba niwaachie basi muongee wenyewe.
Ondoka.
Nawaachia muongee wenyewe maana mnaanza kushindana sasa hapa baada ya kufanya vitu viende kirahisi.
Amenitoa hadi kwenye kutoka mama kumsaidia mtoto.
Nyinyi mnataka kurahisisha mambo ambayo hayawezi kurahisishika.
Yanawezekana.
Hapana.
Inategemeana na huo ujumbe umekuta fuvu gani. Kama fuvu ni gumu kuingiza ujumbe, aliwezi ingia
Ndio maana nakatisha.
Yaani Amne ni ameamua kukaza fuvu.
Sio yani mimi naambia ukweli, nyinyi tatizo nyinyi mnarahisisha kwa sababu wanaume nyinyi ni wabinafsi. Yani hilo ndio maana ambavyo nyinyi mnarahisisha.
I say.
Men are so selfish. You guys ni wabinafsi kinoma.
Unajua unasikilizwa mna.
Yani huo ndo
Nani
Unajua unasikilizwa.
mimi nakwambia ukweli.
kakuumiza Amne?
Hamna, unajua upo live hatujazima mic.
Ngoja, nani kakuumiza?
Na mimi siongei kwa uongo, yani kwamba kwa watu wananisikiliza kwamba nisiongee kwamba wanaume ni wabinafsi.
Nani mbinafsi? Nani amekutenda wewe? Hamna, leo ametendwa. Yaani leo sisi wanaume binafsi. Sisi.
Nani ambaye hajui kama wanaume ni wabinafsi?
Hii ni noma.
Yaani nani ambaye hajui kama wanaume ni wabinafsi?
Hii leo ni mpya, hii leo ni mpya, hii leo ni mpya.
You guys are so selfish.
Yoyote aliyekuumiza tunaomba aombe
Tunamuomba
Shida mmeona mlipofikia, mmeanza
msamaha.
anatuharibia huyo.
kuwaza mimi kwamba nimeumizwa kwa sababu nawaambia ukweli.
Wewe umeumizwa.
Wewe unaongea with experience.
Yeah.
Yeah.
So of course it's your experience.
Nawaambia ukweli, wanaume ni wabinafsi.
Ubinafsi
Ubinafsi kwenye nini?
Mnawezekana msiwe wote, yani mnawezekana isiwe asilimia wote wanaume ni wabinafsi, ila baadhi ya wanaume ni wabinafsi.
wao ni nini?
Kama ambavyo mnasema kuna wanawake ni wasaliti, ndivyo ambavyo ilivyo pia kwenye wanaume. Kuna wanaume ni wabinafsi. Yaani sijui unanielewa. Mimi nataka nikupe story ya dakika moja tu. Kuna mdada aliolewa, amekutana na mume wake, wanafanya kazi, mwanaume ni muhasibu na mwanamke ni muhasibu. Unanielewa? Mwanaume akamuoa yule dada. Baada ya kumuoa wakaanza maisha ya ndoa. Wameishi maisha yao, mwanaume huyu analipwa mshahara na yule analipwa mshahara, si ndio? Mwanaume jukumu lake kwenye nyumba ni nini?
Kuwa mwanaume.
Sikutimiza majukumu yake na yetu.
Si ndio? Lakini mke wake alipokuwa anafikia stage ya kwamba mume wangu vyakula hamna ndani, hela yako inaenda wapi? Hajawahi kumhudumia mke wake miaka 10 ya ndoa walioishi, hata siku hii moja.
Moja.
Anapokea mshahara na mke wake anapokea mshahara.
Mshahara.
Wamezaa watoto, sawa? Mwanamke anamwambia tunaanza kusomesha watoto, ada, hela yako inafanya nini? Unanielewa? Mwanamke akanyamaza, akaendelea kusomesha watoto wake, sawa, kwa mshahara wake. Mwanaume akanunua kiwanja cha nyumba. Mwanamke akamwambia tumekaa kwenye nyumba za kupanga, umenunua kiwanja, kwa nini tusijenge? Tumia hela yako kujenga. Sawa? Mwanamke akajenga kwenye kiwanja cha mwanaume.
Kwenye kiwanja cha mwanaume.
Mwanaume akaja anataka ile nyumba iandikwe jina lake yeye kwa sababu kiwanja ni chake. Mind you, miaka yote hiyo anaishi hajawahi kumnunulia mke wake hata chumvi ya 200 sijui.
Hapo kwenye chumvi sijui, ila
Unanielewa?
Kwenye chumvi mimi mwenyewe sijui.
tuendelee.
Chumvi ni 200, 250, 500. Sawa eh?
Ndio, yeah, of course.
Yule mwanamke akaendelea kujenga, akaendelea kufanya maisha yake, hamuulizi tena mume wake. Ikafikia stage yule mwanamke akaumwa. Sawa eh? Mwanamke akaanza kujenga nyumba tofauti tofauti, ananunua viwanja na nini. Sasa mume wake akawa anajiuliza, mbona sasa hivi mke wangu haniulizi chochote kuhusiana na ada ya watoto, haniulizi kuhusiana na nyumba, haniulizi kuhusiana na chakula, haniulizi chochote. Yaani mwanaume anaweza akatoka huko alipotoka akaja nyumbani, akakaa, mwanamke amenunua gari, akaendesha gari la mkewe kama la kwake. Sawa eh? Mwanamke akaumwa, alivyoumwa mwanaume akaanza kumwambia, naona unaumwa, madaktari kwa hali anavyosema hauwezi kupona, tunafanyaje? Mwanamke akamwambiaje, mimi mali ambazo nimezichuma za kwangu nimeandika watoto wangu. Upo? Mwanaume akamwambia, kwa nini umeandika watoto wako wakati mimi ndo mume wako? Akamwambia, kwa sababu hakuna chochote ambacho mimi na yeye kwenye hii ndoa tumefanyaje?
Tumevuna.
Tumekichuma, si ndio? Yule mwanaume akamwambia, kama hakuna ambacho mimi na yeye tumekichuma, lakini wewe ni mke wangu mimi, yani cha kwako ni cha kwangu, cha kwangu ni cha kwangu.
Cha kwangu, cha kwangu, cha kwangu.
Umeona? Yule mwanamke akamwambia, basi mimi nimeshatoa uhusia wangu kwa mwanasheria. Kwa hiyo kama wewe na mwanasheria mtaamua kubadilisha mawazo huko baada ya mimi kufariki, sawa, lakini mimi mali zangu zitaenda wapi?
Yeah.
Kwa watoto wangu.
Yeah.
Na hizo mali ni chache ambazo aliziandika kwa watoto wake. Sawa eh? Kwa sababu alikuwa na watoto watatu. Yule mtoto wa kwanza alizaa na mume wake. Baada ya kuona mume wake sio mwajibikaji, Yule dada akazaa watoto wawili nje na mwanaume mwingine, ambaye huyo mwanaume ndo aliyekuwa anajenga zile nyumba ambazo yule mwanamke anaishi na kununua magari.
Wow. Kwa aliolewa nje au aliolewa nje ya ndoa au sijaelewa?
Sasa subiri. Ehe, kwa sababu walikuwa wanaishi separate way. Yaani mwanaume alikuwa anakaa mkoa mwingine, mwanamke anakaa mkoa mwingine.
No. Se.
Mwanaume si atoe matumizi. Yule mwanamke akaolewa, akawa na mwanaume mwingine, wakazaa watoto wake wangapi? Wawili. Wale watoto wawili hakuwaandika kwenye zile mali. Akamwandika yule mtoto wake wa kwanza kwenye ile nyumba ya mumewe ambaye kile kiwanja kilikuwa cha mwanaume wake. Hizi nyumba nyingine zilizokuja akaandika majina ya watoto wake wote watatu, lakini zitasimamiwa na yule baba ambaye amezaa naye watoto wangapi? Wawili.
Wawili.
Yule mwanamke akafariki. Hii story anasimulia mwanaume sasa mwenyewe.
Mhm.
Anakuja kusema kwamba mimi nilichokuja kujuta ni kuja kujua kwamba ni kiasi gani mimi nilikuwa mbinafsi. Mimi ni mwanaume ambaye nimeoa. Sikutaka kuwa responsible kwa mke wangu, sikutaka kuhudumia hata watoto ambao ni wa kwangu mimi mwenyewe. Sio, unanielewa?
Yeah.
Kila kitu mke wangu alichokuwa akiuliza, kitu fulani si una hela yako? Kitu fulani una hela yako? Kitu fulani mshahara wako unaenda wapi? Kitu fulani, jambo ambalo wewe wakati unaoa haukuwa umetakiwa kufanya vitu kama hivyo. Na ndio maana nasema kuna baadhi ya wanaume ni wabinafsi. Upo nani? Na ndio maana nakwambia kuna wanawake wanabeba mizigo mingi sana ya wanaume bila sisi watu wengine kujua, kwa sababu wanalinda status ya familia zao.
Relative.
Lakini kwenye ndoa nyingi ukienda sasa hivi kuuliza nani anaelea familia, utakuta 80% ya ndoa wanaolea familia ni wanawake.
Sasa hiyo ipo wazi kabisa mne kwamba siku zote sisi tunapohitaji kuoa, umeona, mara nyingi sana huwa tunaangalia ni mlezi wa familia. Umeona, mwanamke, yani wewe jukumu lako kubwa inaweza kuwa ni kwenye swala la ulezi wa familia, kwa sababu nikiamini kwenye swala la kiuchumi na uwezo wa kulifix mwenyewe nikakudumia kila kitu, lakini kwenye upande wa watoto I need you na kuhitaji uwe mama bora wa wanangu. Lakini swala ambalo limetokea kwa huyo mtu ambaye unamzungumzia ni nadra sana kwenye mambo yetu professional ya waandishi wa habari tunaita nini? Unusual, yani kwamba usikie mtu ameuma nyoka badala ya nyoka kuuma mtu, kwa sababu tunachoamini ni kwamba wanaume katika swala la ubinafsi, yani sisi tupo radhi tujinyime. Na ndio maana unakuta mara nyingi sana wanaume wakiachika, unaambiwa kwamba focus kwenye kutafuta pesa, wakiamini ya kwamba muda ambao ulikuwa unatumia kuinvest sana kwa mwanamke, muda na pesa umeutumia kwa huyo mtu ambaye hajaona thamani yako, ndio maana upo down. Ndio maana unakuta mtu ukiachika, mwanaume focus yake kubwa sana ni kuendelea kujibuild, na akijibuild ni muda mfupi sana amefanikiwa.
Yeah. Unasikia?
Huo binafsi unaozungumzia ni upi amnai?
Unasikia Lucas? Lucas, Lucas.
Wanaume ni wabinafsi. Single mother wangapi hapa wawalelewi watoto wao?
Amne, amne.
Wangapi? Ni wanaume waliowatelekeza watoto au ni wanawake?
Amne, amne.
Kwa sababu unatakiwa uongee
Amne, amne, tulia basi.
with fact.
Tulia basi.
No.
Wanawake wangapi ni single mothers, na hao single mothers wameachwa na nani?
Amne.
Wanalea watoto wao na nani?
Inaweza ikawa imetokea mazingira mbalimbali, ukute ni ile pressure tu kwamba umeingia na mtu ambaye of course hakuwa na time kwenye swala la ndoa, ama
Sasa kwaje na time na mmepata watoto?
Aki.
kila mtu anakuwa na historia yake kwenye
Haina shida ya kutokuwa na time, sawa, hauna time na kumhudumia mtoto wako pia, you don't have time too.
Unajua swala la usingle mother, kila mtu ana historia yake kwenye mahusiano ya mwanaume aliyeingia naye, na baada ya kuwa single mother kuna vitu ambavyo utakuta akawa
Lucas,
Nelly,
amejifunza.
Lucas na Amne, naomba mnisikilize
me I'm done.
Kweli bwana.
basi.
I'm done.
Naomba mnisikilize.
Yeah.
Yaani nyie mnachofanya hapa hivi mnafanya debate, hamna solution mnayotafuta.
Na solution inaweza okay.
Nisikilize Lucas. Unasikia? Amne kitu anachoongea ni kitu ambacho kipo. Sio kitu ambacho hakipo, ni kitu ambacho kipo. Na ni ukweli, most of men are selfish. It is true.
Kwenye upande wa
Umeona? Ila ni vile jinsi ambavyo unavyotafuta, unavyojibalance wewe na familia yako waweze kwenda sawa.
Yeah.
Wewe ukija ukaombwa hela hapo, mke wako akikuomba hela kama hauna unapata hasira. Ila ukiwa nazo mtaenjoy.
Sasa ni selfish. Nelly.
Tulia, tulia. Ila mkiwa nazo mtaenjoy.
Mtaenjoy.
Lakini kuna wengine wakiwa nazo, wakiwa hawana, siku zote hawana.
Thank you, Nelly.
Ni
Mwanamke anataka kuwa provided, hata Biblia inasema.
Okay.
Na sisi inapendeza zaidi mwanaume akiprovide. Ila tukija kuleta kwenye stories za na yeye aingie kwenye majukumu, kama yeye yuko sawa kuingia kwenye majukumu it's okay, ila kama hayuko sawa ni upande wake. Lakini It's serious.
Nelly. Kura
Yeah.
Listen.
ya tiki siku zote inaongozwa na idadi kubwa ya watu. Hiyo ndo inakuwa ni kura ambayo itakuwa imeshinda. Inapofahamika, Nelly, tunahangaika huku sisi wanaume ni kwa ajili ya kuilinda familia yetu.
Kila mtu anacheza upande wake, bro.
Ni asilimia chache sana wanaume ambao mnaozungumzia ni wa selfish. Ni wanaume ambao tunafanya kazi ngumu sana kuilinda familia kwa
Sasa
Wewe ndo
ajili ya kunani.
kazi unayofanya kazi
wachache, nyinyi mnaolinda familia ndo mko wachache Lucas kuliko ambao wanatelekeza familia.
Sasa hao
Soma research sasa
ona,
mwanaume akipenda hawezi, ni
hivi, you have internet,
sikia, kuna
ngumu sana
you have internet my man.
mwanaume, kuna baba.
Yo.
Umeelewa? Kuna mwanaume na kuna baba. Baba ni tofauti kabisa.
Ah.
Mama ni mwanaume ni tofauti kabisa.
Aha.
You get? Husband, dad. You get?
Aha.
Kama ni husband, husband hata kama amekorongoka vipi atahakikisha nyumba yake inaenda. Hata kama anajua hapa hivi nilikosea kuoa, ila atapambana. Never give up.
Hivi nadhani wewe mwanaume ambaye aliipambania hiyo ndoa mpaka akasema nataka nikuoe, unadhani ana change hivi hivi?
No regrets, my guy.
Yaani ni mtu ambaye imetokea tu kwamba amechange, amebadilika ghafla bila kuwepo na sababu ya kumfanya achange. Wanaume ni watu ambao tunapenda sana kitu bwana.
Sababu zipo. Ukiona mwanzoni mlipendana, baadaye hampendani.
Ehe.
Of course kuna reason behind.
Yeah.
No one wants to fix it. Watu wanaishi kama mazombi.
Mazoea, yeah.
Watu wanakaa kuanzia ujanani mpaka wanazeeka, wanaishi kama mazombi ili tu ndoa isivunjike.
Yeah.
Ni kanuni ya ndoa kwamba mmoja lazima ajidai mpumbavu ili maisha yaweze kusonga mbele.
Yeah. Sasa hapo hapo naomba nikujibu Lucas. Nelly ameijibu vizuri sana.
Ehe.
Kuna maisha ambayo watu wanaishi kwa kupretend ili wailinde ile ndoa ambayo waliianza, si ndio?
Ehe.
Yeah.
Ndoa yako wewe na mke wako imekufa. Mna kizazi ambacho kinaendelea. You understand? Na ndio maana akasema kuna utofauti wa kuwa baba na kuwa mume.
Inajulikana ndio.
Kwamba unapokuwa baba, hata kama mimi nimekukasirisha kwa kiwango gani, majukumu yako kwa watoto wako yanatakiwa yaendelee. Unanielewa? Watoto wengi sasa hivi wanateseka na kuhukumiwa kutokana na makosa ya mama zao. Sijui unanielewa. Mwanaume yani hahudumii mtoto kwa sababu anamkomoa mwanamke wake kwamba ni mjeuri. Sijui unanielewa. Do you get my point?
Yeah, we do.
Sasa wewe unamkomoa mtoto wako, kizazi chako kwa sababu yangu mimi. Are you okay?
It depends. Hiyo ni mbaya.
Kwa sababu unamhukumu mtoto, are you okay?
Hiyo ni mbaya. Amne. Let it, okay, calm down. Muda umeisha.
Yeah.
Muda umeisha. Au tutafanya au tusogeze muda mpaka saa ngapi?
You man are too selfish. No, maybe I'm done.
Mimi nitaka kuzungumza lakini
Tusogeze muda kwa ajili ya Amne.
I'm done.
nimekaa.
Kuna vingi ambavyo vinatakiwa vitoke kifuani.
Yeah.
Wewe kama mwanaume, just shut up, man.
Aha. Yeah.
You get? Men, we don't have to talk a lot. Yani kuna muda huwezi kueleza wewe, mimi naweza nikakuelezea shida zangu, ila uzito wake wewe unaweza ukaona sio mkubwa wa kawaida. Umeona? Sisi wanaume kwa wanaume tukiongea it's okay, lakini mwanaume kwa mwanamke it's another issue.
Nimekuelewa.
You get?
Yeah.
Feelings zikisha, hisia zikishaingia
Hapana, hajaelewa.
No, mimi nimeshamuelewa.
kati zinakuwa na mambo
Rudia tena.
Nimemuelewa vizuri sana.
mengi.
Ha.
Nelly, nimekuelewa. Nimekaa kimya, nimekaa kimya.
Umeelewa eh? So you just piga kifua, endelea na maisha.
Nimekaa kimya.
Kuna mengi sana wanaume wanapitia, lakini vingi watu hawajali.
Yeah.
Kimewashika.